Kaunti ya Makueni tusikilize wanachosema wakazi kuhusu maandalizi ya vikao vya kesho vya kushirikisha umma kuhusiana na hoja ya kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua.
Naam, na kupata vizuri nikiwa katika gatuzi hili la Makueni, tayari kuzungumza na wakazi wa eneo hili watueleze ufahamu wao kuhusiana na mjadala wa kesho na kuzidi kuweka mikakati ya kuweza kumwondoa ofisini rais. Kumbuka kwamba mswada huo uliweza kuwasilishwa juzi kutokana na ile hoja ambayo iliweza kupelekwa katika bunge. Ningelipenda nizungumze na wakazi wa eneo hili la Makueni, haswa katika hapa eneo bunge la Kibwezi Magharibi, watueleze wanaelewa nini kuhusu. Karibu hapa, utueleze kama mkazi wa Kibwezi na Makueni, unaelewa kwamba vikao hivi vinaendelea kesho na ufahamu wako ni upi?
Naelewa hizo vikao zinafanyika huko wote. Kwa hiyo inaitwa public participation ya hii mambo ya Gachagua. Hiyo naielewa. Sasa kwa maoni yangu, sasa hata mimi sijui Gachagua anafanya kazi gani Kenya. Na kama anafanya, anafanyia Wakikuyu. Yeye Makueni anifanyii chochote.
Tuzungumze kuondolewa kwake. Huu mchakato ambao tunaozungumzia sasa wa katiba unafuata mkondo wake, na sijui maoni yako ni yapi pasi kuzungumzia masuala ya kindani.
Oh, maoni yangu kuhusu hiyo kutolewa kwake. Aende tu. Sina mambo, hata akienda mimi sina shughuli na yeye.
Safi, tujiunge na mkazi mwingine wa eneo hili la Makueni, tueleze mchakato huu wa kisheria ukoje na unauonaje?
Ni mzuri pia. Hizo vikao na huo mchakato pia ni mzuri. Lakini jinsi wanavyotekeleza haistahili. Sisi Gachagua na Rais William Ruto walichaguliwa ni Wakenya kutoka janibu mbalimbali. Na kama walichaguliwa kutoka janibu mbalimbali, tunataka kuona huu mchakato ufike kutoka kwa polling stations, si county level. Tutakachopendekeza pia kipelekwe jinsi kilivyo, wajadiliane na waamue, lakini hatutaki Gachagua haende. Kama basi ataenda, aende na mwenye kushika usukani, wasiulize makanga mwenyewe.
Wakazi wa maeneo mengi hapa Makueni, maeneo bunge sita, wanastahili kujitokeza hiyo kesho katika mchakato mzima wa kuendelea kutoa maoni. Sijui ni kipi ambacho ungelipenda kutekeleza, maanake umesema hautaweza kukarimu kwenda pale.
Muda ni mfupi, mbona waharakishe? Walitangaza juzi, wakapeleka mswada katika bunge juzi tu, alafu baada ya siku mbili tatu wanataka twende tukusanyike mahali pamoja. Mbona wasije huku jinsi tulivyowachagua kutoka polling station level? Basi kama wanaharakisha watoe Gachagua, watoke pamoja na rais, kwa sababu jamaa wa kutenga na kuamua ametuchosha pia, ni yeye mshika usukani.
Safi, tuweze kupata maoni zaidi ya wakazi wa Makueni.
Sasa wewe unaondokea.
Tueleze kama mkazi wa Makueni unaelewa kwamba kesho kuna mjadala wa wananchi kuzungumzia kumtoa Gachagua.
Bwana mimi siongei.
Safi, swala hili ni kaa moto tu hapa na katika kaunti ya Makueni na kwingine tu. Tutazidi kuzungumza na kujaribu kutanguzana tu na wakazi wa eneo hili la Makueni tuweze kuelewa kwa ufahamu zaidi. Kumbuka vikao hivi hapa katika kaunti ya Makueni vitafanyika katika mji wa Wote ambapo ni zaidi ya kilomita 80 kutoka hapa, na wakazi wa kaunti hii ya Makueni katika maeneo bunge sita wanatarajiwa kujumuika pale, ikikumbuka kwamba mbunge mwenye aliwasilisha hoja hiyo ya kumweza kumtoa Gachagua ofisini ni mbunge wa eneo hili la Kibwezi Magharibi. Awali tulizungumza na wakazi wa eneo hili, wana hisia tofauti tofauti tu kuhusiana na mchakato huu, na tutazidi tu kufuatilia kwa kina zaidi tuweze kuelewa ufahamu wa wakazi hawa. Vile vile katika vikao vya kesho tutashiriki na wakazi tuweze kudadavua swala hili kwa kindani na kuzungumza na wakazi, japo wengi wana maoni tu, lakini wakita faragani wanayasusia. Kutoka hapa Makueni kwa sasa nitakoma hapo. Mimi ni Philip Ngumo, kwako studio.
Sana Philip.